Na kwingineko, mtazamaji, ni kuwa Kenya na Tanzania zimeondoa asilimia 75 ya vikwazo vya kibiashara ambavyo vimekuwa vikitatiza biashara baina ya mataifa haya mawili. Hatibu wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna alisema kutiwa saini kwa makubaliano ya kibiashara baina ya Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Tanzania Suluhu Hassan mwezi Mei mwaka huu kumezalisha matunda ambapo Watanzania wamewekeza shilingi bilioni 50 nchini na kutoa nafasi za ajira 2,700. Oguna ameongeza kuwa uhusiano mwema baina ya Kenya na Tanzania umekuwa nguzo muhimu kwenye ufanisi wa kimaendeleo katika kanda ya Afrika Mashariki.
Kwa wakati huu, kutokana na kwamba changamoto zilizokuwepo hizo karibu asilimia 75 ama 80 hapo zimeshatatuliwa. Pia kwa upande wa biashara, mtakumbuka kwamba kuna wananchi wa Kenya ambao wamewekeza Tanzania na pia kuna Watanzania ambao wamewekeza hapa. Tukiangalia kwa kifupi tu ni kwamba kuna kampuni za Kenya kule Tanzania 529, ikiwa kwa jumla ile pesa wamewekeza wa Kenya ni bilioni 1.7 dola bilioni 1.7, ikiwa imeajiri watu 56,000. Watanzania pia wamewekeza upande huu wa Kenya, ikiwa kiwango cha wekezaji wa Tanzania wakiwa hapa Kenya ni kitita cha shilingi milioni, sorry, bilioni, dola milioni 500 pamoja na kuajiri watu 2,700. Sasa mwingiliano huu ni wa karibu sana, ambapo tunasema hakuna nchi ambayo katika kanda hii tupo nchi ambazo zina uhusiano wa karibu zaidi ya Kenya na Tanzania. Kwa hivyo misingi hiyo tunayoweka ama rais hawa wawili wanaweka msingi ambao lazima tujivunie kama nchi.
Umesema usafiri umeimarika.